Sasa Chachi Breakfast inasafiri mpaka Nairobi, Kenya na kukutana na Mercy Masika, miongoni mwa waimbaji ambao ni kipenzi cha watu wengi sana. Hivi karibuni ametuletea wimbo mzuri wa Asante akimshirikisha Paul Clement kutoka kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa nini Paul Clement humo ndani? Lakini kwa nini Asante? Je, wajua tayari ni miaka 30 imetimia tangu ameanza kuimba Mercy Masika. Sasa huyu hapa moja kwa moja nimemtafuta kutoka Nairobi, Kenya.
Asante sana Boniface kwa sapoti yako kubwa kwa nyimbo za Injili East Africa. Umekuwa wa baraka sana, umekuwa consistent. Wimbo huu wa Asante tunataka kumshukuru Mungu. Nilikuwa na mshukuru Mungu kwa miaka ambayo imepita. Nilianza nikiwa mdogo, kwa hivyo imepita miaka 30 kutoka nikianza kuimba nyimbo za Injili, na wimbo ambao huu wa Asante ulikuwa wa kusema asante Bwana kwa yaliyopita, for the 30 years that have passed and for now, saa hizi na yanayokuja, for the next 30 or more ambayo Mungu atanipa. And so ulikuwa wimbo wa shukurani. Na kwa nini Paul? Napenda nyimbo za Paul sana. Napenda Paul, anaonekana ana roho ya humility, ya kunyenyekea. And so tulifanya huu wimbo na namshukuru Mungu tuliweza kuufanya just to say asanti kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu.
Wow. Paul Clement ni miongoni mwa waimbaji ambao wana moyo wa unyenyekevu sana, na hii ni sababu kubwa sana ya Mercy Masika kuweza kumshirikisha, lakini pia anapenda nyimbo zake sana kwa ukubwa sana. Tunaweza tukaona kuna Kenya afu kuna Tanzania imekutana pamoja na kutengeneza Asante, wimbo ambao ni wa shukrani katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Mercy Masika all the way from Nairobi, Kenya.